Hali ya hatari imetanda ama hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Mundeku, eneo bunge la Butere katika kaunti ya Kakamega, baada ya genge la majambazi waliokuwa wamejihami kwa silaha butu kuwashambulia na kuwaua watu watatu kinyama, huku wengine wakiachwa na majeraha mabaya. Frederick Mwitiriri anatufungulia jamvi na taarifa hiyo ya simanzi.
Ni usiku ambao umekuwa mrefu kwa wakazi wa Mundeku hapa Butere, kaunti hii ya Kakamega. Usiku kucha mayowe yalisikika kona zote za kijiji hiki baada ya genge la vijana zaidi ya 20 kuingia hapa kwa kishindo na kuanza kutekeleza unyama huo. Hapa ni majonzi na kilio.
Vile nilikimbia huko nikamkuta toto bwana anga amekufa.
Nikaangalia kabisa, nikaangalia, nikamsongeza mahali alikuwa ameanguka huko, tamu ilikuwa tu tamu eskulusi. Watu tatu wamekufa kwa familia moja.
Lakini hawakuanza kwa kuua. Mwendo wa saa 7 usiku majambazi hawa walianza hapa soko la Mundeku ambapo walikuwa wamefika kutekeleza wizi kwenye maduka soko hilo ambalo ni ndogo. Walinzi walipowasikia walipiga nduru na mayowe, nduru iliyoamsha wenyeji.
Security haiko huku tu kabisa. Hata maduka sasa kila mtu ameogopa. Ukiambia hata soja akuja hapa, kila mtu anaogopa. Kwa sababu soja akikuja, nuru zikianza, wanaanza na hao watu. Watu wameogopa, kila mtu ameogopa hata kuja hapa kufanya kazi. Tunaajiri leo soja, kesho mtu anaogopa kwa sababu wakikuja hao ndio wanavamiwa.
Wenyeji walipoamka na kuanza kuelekea ambapo nduru ilikuwa, hapo ndipo mauaji yalianza kutekelezwa. Inaaminika genge hilo lilichukua nafasi hiyo kuingia vijijini, genge lenyewe likipiga nduru kana kwamba ni wenyeji wa kijiji hiki, wakisema kulikuwa na wezi. Wakazi walipoitikia mwito na kutoka manyumbani, hapo ndipo walianza kushambuliwa kwa kukatakatwa.
Si tulikuwa tukilala tukasikia simu ikinini, wakatuambia ati uwezi. Sasa bwananga akatoka na mtoto akakuja hivi kuangalia. Sasa wakakaa hapo kwa barabara kidogo, nasikia wanakimbia. Nikikataza mtoto wachana kuenda, akasema baba ameenda, namfuata tu twende tuone wezi. Na watu walikuwa wakisema ati ni watu tu wawili, wezi wawili tumeshika, kumbe walikuwa hao wezi. Vile mtoto wangu alifika ndiye alikuwa wa kwanza, ndio alimkata shoka akaanguka. Sasa babake kwenda kumtetea, yeye pia akakatwa mdomo, akakatwa na mkono, akaanza mbio.
Nikakimbia nikaenda hapo kwa keti. Nakuta wengine wamelala hapo kwa mahindi hapo. Sasa tena nikafika hapa. Basi huko nikasikia nduru. Hapo bwana haka ameshakufa. Bwana haka ameshakufa. Nikafanya nini? Nikateremka huko chini. Nikakuta bwana anga amekufa. Walikuwa watu watatu. Amekufa, walikata kichwa. Basi ameanguka huko.
Genge hili liliendelea kuvamia wenyeji. Yeyote aliyetoka nje alipatana na shoka au upanga na kusababisha vifo vya wenyeji watatu na idadi ambayo haijajulikana wakiwa wamewachwa na majeraha mabaya.
Walikuwa watatu, mmoja alinifikia, nilikuwa na panga saa hiyo, ananiambia weka chini panga yako ile. Niliweka. Nikamwambia sasa bwana, unataka kuniulia nini? Sisi si mwizi, sisi na huko, kwa nini uniue hivi bwana? Sasa ananiambia weka chini panga. Niliweka chini panga. Kumaliza kuweka hiyo chini panga, alichapa na shoka kwa kichwa. Aliambia wenzake hawa, wewe tushamalizana naye, twende tumalizie wenye walianguka chini pale.
Kilichosalia sasa ni kiwewe na kijibaridi, kwani yeyote anayeshukiwa kuzungumzia genge hili, wenyeji wanadai kuwa anatafuta usiku na genge hili na kulipiza kisasi. Uoga sasa umekita mizizi hapa Mundeku.
Yaani ukikaa unakaa tu kama unatetemeka, unajua tu ya kwamba kesho pengine hautakuwa. Juu ukitaja tu mtu ati pengine oh, tunaanza kushusha kwamba ni wewe umekuwa na haya maneno. Kidogo anakuambia wewe ndio utakuwa next. Sasa tumekuwa watu waoga. Hata jana tumeshangaa ya kwamba huyu kijana alikuwa hapa ndani. Na kijana yani kijana mchangamfu tu, hana maneno na mtu, lakini wakati wanaingia mahali wanamaliza mtu yeyote ambaye wanapata mbele.
Ukiangalia tamu sukulusi, haki mtuombe ni machapu. Walikata bwanangu kama ng'ombe. Hadi siku ya kusema, ukiangalia bwanangu sasa alikuwa anafanya tu hivi, alikuwa anafanya tu hivi. Nikashinda natoka wapi niende wapi? Majangili inatuua. Mtu akisonga katoka huko kwenda huko, ndio alikata mtoto wake. Ilikuwa maajabu. Bwana wangu alitoka hapo akienda, kulikuwa nafikiria ndio atapona, lakini ameshaenda.
Aki mtuombee sukulusi, mtuombee.
Tukio hili limetokea baada ya kisa sawia kufanyika eneo la Emureko, eneo bunge hilo la Butere, miezi miwili iliyopita baada ya genge la majambazi kuvamia boma moja na kumuua kinyama mzee wa mtaa na nduguye. Frederick Mwitiriri, NTV.